Nimesikia mmeswa hapo.
Ah, Meswa yupo.
Ile mimba
Lakini wanakuwa na sauti moja.
Uko na mimba? Waka mimba.
Acha na kuunga bwana. Tena unaacha wazi?
Eh?
Mnaanza kwa makelele.
Kama barabara bamole bimwitana uno bwana.
Unasema?
Kwa tuite Musa ano lupango bino.
Nyumbani bwana upweke tu.
Bakubwa.
Sio picha, ni video. Mtoto na sura ya mama, kichwa cha baba. Amida, unajua kaka? Unajua kaka? Ona.
Warere. Bienvenue mpaka nani?
Inaunda hapa ni bila makeup, bila makeup. Tuone sura za kuokoka na zilizopotea.
Vitu kama hivyo. Yesu.
Na posti mabango undikula.
Mama ndio hii tupatie ingine nancho wa
Bienve TV. Bienve TV. Juu. Yeah, man.
Wewe sio na watu kule. Unaona vile unaona.
Anakukwepesha usikale karibu na mie. Anakukwepesha usikale karibu na mie.
Mimba sulitoka mimba wewe.
Unihurumie basi ni wewe sasa sina zabisi.
Obesola no.
Tupika mtandao sasa.
Wamana nzamini?
Mungu muotolishile nuse. Waoji mzee wa ngana ngana. Waoji ete mbele chingana ngana.
Anya jua kamongo.
Mbele
Nyajua kamongo.
Ba moje ngana ngana.
Ewe kimanyi tende bini.
Tocha secretary iwe mutanya batwa. Uke.
Bele na haya.
Beno echa chilo fungulu.
Elena ni yote kwa wale baba wa shinya kaula. Ah, ngo vile mzari mama mkwe huyo.
Madira. Sasa taula hata maana tatu napata
Kwa hiyo sekole.
Baji abene ni pancha. Mwanji kula nchicha.
Nyama emindo kinyama yake elindi. Sasa usimone mandani nalo ngiwa imani na mandani. Ino ngiwa imani na mandani. Ino ngiwa imani na mandani. Mimi nyama yake.
Lensengle.
Mama kazi yenu Mama Sunday.
Yeah, Sunday.
Unaanza. Kazi unafanya kazi gani? Au matraki? Deliver.
Inatumika iko sawa kweli.
Deliver tu kani uvivu. Iko na rekodi hivi.
Sasa na nyinyi nao.
Ewa.
Mbare mabega kuna bara hapo, mshika mna huku mabega. Uko na muogopa.
Ona ona ona.
Ona nini mimi niko na dola
Miaka 6 muliano. Yes, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bienve TV, tukiwa na Yanga Zezo mbele ya kamera. Vipi hali, habari za huko?
Salama ndugu yangu.
Unaendeleaje?
Tuna salama, tuko salama, tunamshukuru Mungu tu.
Naona mambo sio mabaya hapo, upo kwenye jukwaa la jiko la
Yeah, tunafanya kazi, tunaandaa sherehe yetu iendelee mzuri, tuipate 100 kwa 100.
Ndio. Ni sherehe gani kwa leo?
Hapa kuko ile wanasemaka asombela.
Asombelo. Maana yake ndo nini?
Asombela ni sherehe tu ya kuandaa mariage ya dada yetu ataolewa.
Ni tukio ambalo halina tamko kwenye Kiswahili, sijui.
Anasahau kwenye Kiswahili, kama unaweza kumbuka kwenye Kiswahili unaweza kunisaidia.
Sijui kwa sababu mimi si mwenyeji hapa. Na tuende moja kwa moja kuhusiana na hilo ambalo unalifanya hapo. Naona upo kwenye swala la nini hilo?
Tunachoma nyama.
Ndio.
Za sherehe.
Si mara ya kwanza kuwa na wewe kwenye kamera ya Bienve TV, na kila wakati huwa tunakuona upo kwenye masuala ya kuchoma, ya kuchoma, ya kuchoma.
Mimi ni mtaalamu wa hii kazi.
Kwa nini umependelea kuwa mtaalamu wa hiyo kazi?
Kila mtu yuko na kipaji chake Bienve TV.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kuchoma nyama ni kipaji pia.
Kipaji kikubwa sana.
Ndio. Unajisikiaje kufanya kazi hiyo?
Ni kawaida kuchoma nyama ni kawaida tu. Kuna wengine wataalamu wa kuendesha gari.
Ndio.
Kuna wengine wataalamu wa kukaanga samaki.
Ndio.
Kuna wengine wataalamu wa kupika kisamvu. Sasa mimi hii ndio utaalamu wangu.
Na ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye swala hilo la kuchoma moto?
Kivyangu mimi sioni changamoto kwa sababu nikikaa kwenye hii kazi hautakuja kuniuzi uingie kwenye kazi yangu, hapana.
Ndio.
Yeah.
Na ni faida gani ambazo unazipata kwenye kazi hiyo?
Naipata faida kwa sababu napendwa na jamii.
Ndio.
Ndio faida yangu.
Na awali tulipokuwa kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto wa secretary wa Lancaster wa Bondo, ulisema ya kwamba mwaka 2022 utakuwa tayari umekwisha kuandaa warisi kwa ajili ya kufanya shughuli kama hiyo.
Warisi ni wengi sana.
Ndio.
Yeah.
Umeshamwandaa kama nani na nani?
Wako wengi sana.
Nitajie wawili au watatu.
Wa kwanza, oh my gosh, I forget.
Ndio. Au warisi wamepotea?
Sikumbuki, ni wengi sana.
Ndio, wawili basi.
Kuko Chicharito.
Chicharito ndio. Mwingine?
Kuko nani huyu mama nani? Mama nani? Nasahau jina lake na nasahau jina la mtoto.
Okay, ndio, twende moja kwa moja. Umesema mpo kwenye tukio la maandalizi ya kuagana kifamilia na mtoto au binti.
Yeah.
Twende moja kwa moja. Unahusiana vipi na hapa ulipo?
Ni wandugu wa rafiki.
Ndugu rafiki.
Kwa sababu tunaishi pamoja, tunatoka nchi moja.
Ndio. Kwa hiyo hilo ndo linakufanya kuwa karibu zaidi na.
Yeah.
Hii jamii ambayo unafanya nayo kazi au kuwatendea mama masuala kama hayo, mnaishije nao?
Tunaishi kama familia kabisa. Kwa sababu tulitoka nchi moja.
Ndio.
Tulitoka sehemu moja, mkoa mmoja. Ni familia.
Ndio. Nitajie marafiki wako watatu zaidi hapa unapoishi.
Oh.
Watatu, najua una wengi, watatu kwanza. Wale special number 1.
Kuko mzee William Almasi.
Ndio.
Kuko Walengamina Mbonja.
Ndio.
Kuko Gentilo Angela.
Ndio. Na hapa ulipo uko na nani na nani hasa?
Hapa kwenye nipo niko kwa mzee Menge.
Ndio. Ah, okay. Na mzee Menge umefahamiana naye vipi?
Mzee Menge nimefahamiana naye kwa sababu nilitoka kwenye nilikuwa naishi wakanipokea salama.
Ndio. Okay. Waambie watu kuhusiana na sherehe hii wanaokutazama kupitia Bienve TV kwa sasa, unawaambia nini hasa? Na tukio hilo litafanyika siku gani?
Ya kupitia Bienve TV, mtaalamu wa video. Hii sherehe ile wanasema katika kilugha chetu cha asili Esambelwa.
Ndio. Ndio.
Lakini sherehe yenyewe, mariage yenyewe itaweza kuwa mwezi wa 6.
Ndio.
Yeah.
Okay, nafikiri ya kwamba hata kwenye tukio hilo utakuwa kwenye masuala ya kukanga hivyo, ya kuchoma.
Lazima.
Lazima. Ndio.
Yeah.
Okay, tunashukuru kwa nafasi hiyo.
Asante kwa kuniuliza maswali.
Asante sana.
Mungu abariki kazi yako.
Pamoja daima.
Okay.
Ndio, na baada ya kumaliza kwenye masuala ya kuchoma, tumekuja kwa waandaaji hasa wa samaki wakiwa wanaparua parua kwanza magamba na kukata vipande vipande vya samaki. Na hii ni Bienve TV, bado tukingali tunaendelea na kupata update mbalimbali zinazoendelea kujiri hapa, na tutaweza kuangalia mawili matatu ambayo wanaweza wakawa wanayafanya, na hawa wengine watatuambia kwamba huu utaalamu wao umetokana na nini, kwa sababu sio rahisi sana kufanya mashughuli kama hizi, maana hii ni kazi ambayo inaomba hesabu sana. Na hii ni Bienve TV tukiwa tunaendelea na kile ambacho kinaendelea kujiri hapa. Habari ya saizi?
Nzuri, habari yako?
Salama, habari za familia?
Familia ni mzuri.
Naona unamuumiza mwenzako kwa kumchinja. Vipi hapo?
Lazima tumuumize kwa sababu walisemaga walisema huyu ni anafaa kwa kuliwa.
Ndio, anafaa kwa kuliwa. Vipi, naona hapa ninyi bado mnaendelea kuandaa samaki kwa kuparua magamba, lakini pia kupasua pasua vipande. Vipi hii kazi ulianza toka lini?
Hii kazi tuna uzoefu tu siku nyingi.
Aha.
Sherehe ndo tunafanyaga hii kazi. Kwa hiyo hii kazi tunaizoea.
Ndio. Hapa ni kwako?
Hapa ni kwangu na sio kwangu. Hapa ni kwa ndugu, familia pia.
Ndio.
Tuko na sherehe moja hivi, hiyo sherehe inaitwa Sombe.
Sombe kwa Kiswahili wanahitaji?
Kwa Kiswahili?
Ndio.
Sherehe kwa Kiswahili, Sombe kwa Kiswahili najua inaitwaga kama kitchen party hivi kama sijakosea.
Okay, basi na twende polepole. Vipi, unaona kesho kutakuwa matukio mazuri? Maana kesho ni tumeweza kuangalia update, wameweza kuandika ya kwamba sherehe inaanza siku ya Jumapili tarehe 29 majira ya saa 7 za mchana mpaka saa 2 za asubuhi. Hii imeandaliwaje? Imekuwa ya mara ya kwanza kufanyika hapa. Wewe unajisikiaje?
Kwa kweli mimi najisikia vizuri sana. Ni mtoto wetu wa kwanza mwenyewe tunamfanyia hii sherehe hapa kwetu Lancaster, Pennsylvania.
Ndio.
Kwa hiyo najisikia niko fresh na niko vizuri kabisa kwa mtoto wetu.
Ndio.
Ndio.
Unaonaje watu wa Lancaster wamelipokeaje tukio kama hili?
Jamani, watu wa Lancaster kwa kweli wamelipokea hili tukio vizuri sana.
Ndio.
Na wanalifurahia sana kwa kweli.
Ndio.
Wanalifurahia sana.
Leo usiku mpo watu wangapi?
Hey, leo usiku hatukosi watu kama 60 hivi.
Ndio.
Tuko hapa kabisa. Kila mtu yuko na shughuli zake hapa, kila mtu anahangaikia kwake hapa.
Ndio. Vipi habari za saizi?
Ongea kibe.
Habari ya saizi?
Salama.
Mnaendeleaje?
Tuko sawa.
Vipi, naweza nikapata ubongo wa samaki?
Yeah, of course utapata.
Nitapata?
Yeah.
Vipi maisha yanasemaje?
Shwari kabisa.
Kwa nini naona bado unaingiza vidole bila kuwa na umakini? Hauwezi ukakutana na mfupa alafu nani mfupa yes ukakuasiri baadaye.
Ni kazi yangu hii baba. Tunafanyaga hii kazi.
Ndio.
Niko makini.
Tyson.
Mimi mtu wa Tyson kweli?
Maana ndio watu ambao naelewa sana wanafanya maswali ya kukatakata hivyo.
Hata nyumbani kwangu naelewa.
Ndio.
Yeah.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Alafu nasikia watoto wako watukutu sana. Ndio. Au watoto unavyowaona watoto wako wana tabia ya baba ya mama?
Wana tabia ya Bienve.
Ya, wakiwa na tabia kama Bienve wataishi milele. Na twende polepole. Vipi sherehe ya leo unaipokeaje?
Naipokea sawa.
Ndio.
Na furaha tena nyingi tu.
Ndio.
Naisubiria kwa hamu kwa kesho.
Ndio, unaona maandalizi yakoje?
Maandalizi iko sawa tu. Tunaandaa masamaki, nyama, viazi, maharage, nini, kila kitu atapata.
Kipi kimepungua hapa?
Hakuna, vyote
Vyote vimekamilika.
Vinaenea kabisa.
Ndio. Nani umemtamani awe hapa lakini hujamuona?
Natamani dada yangu lakini hayupo.
Dada yako nani?
Dada yangu Washi.
Anaishi wapi?
Anaishi Lancaster.
Ndio. Anaishi Lancaster.
Yeah.
Oh. Basi mwambie maneno mawili basi matatu.
Nampenda.
Unampenda?
Yeah.
Ndio. Kutoka moyoni.
Kutoka moyoni kabisa.
Ndio.
Yeah.
Basi waambie watazamaji wa Bienve TV maneno mawili au matatu. Wanakuangalia. Wanakuangalia.
Bienve TV tunampenda Bienve TV.
Ndio.
Kazi yake endelee sawa, Mungu ambariki, izidi kuendelea.
Ndio.
Yeah.
Una neno la mwisho kwa watazamaji wa Bienve TV?
Kwa kweli sisi tuna neno la mwisho kwa kusema jamani, hii sherehe ni yetu. Shughuli ni watu jinsi wanasemaga na watu wenyewe ndio sie. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa, karibuni kwa siku ya kesho. Tunaanza sherehe na mapema saa 7.
Zitapikwa hizi au zitakangwa?
Hizi zitakaangwa na kuchoma.
Na kuchoma. Alhamdulillah.
Kwa hiyo msosi mtamu sana hapa kesho jamani.
Okay.
Mambo ni moto moto. Unapeleka chumvi wapi? Mpaka unanisema.
Basi acha na mimi nishukuru kwa nafasi hii. Pole sana. Pole sana. Analia kama baba yake au mama yake? Eh? Mama yake.
Basi tukiwa na wazee wa mji, anasema mji bila wazee una hasara. Nafikiri tunaye ambaye amevalia t-shirt ya kitenge, atajitambulisha yeye ni nani na yeye ni kama nani kwenye tukio hili, maana kwa sasa ni saa 5 za usiku kuelekea Jumapili alfajiri. Habari za wakati huu?
Salamu.
Mnaendeleaje hapo nyumbani?
Tunaendelea vizuri.
Tupo kwenye tukio la Sombe ya Babembe, ambapo mara nyingi ni kama familia ya binti inamuaga mtoto wao au binti yao. Kwa nini uko hapa masaa kama haya na wewe ni kama nani hapa ulipo?
Mimi ni kama mwanajamii.
Ndio.
Tena mimi ni kama mjomba mtu.
Ndio.
Nimekuja kuangalia jinsi gani maendeleo yatakuwa mazuri.
Ndio.
Na jinsi gani mpangilio mzima wa maandalizi ya sherehe.
Ndio. Ndio. Okay, na ili tukio limeandaliwa tokea lini?
Na siku
Tukio hili mliandaa tokea lini?
Lina muda mrefu.
Ndio.
Tangio kama wiki 4 hivi. Kama wiki 4.
Ndio.
Tumeandaa tukio kama hili. Sio tukio kwa sababu matukio ni kama umeongea lugha ya kuongea kama kuna kuwa na kitu fulani.
Ndio.
Tukio ni kama kitu unaongea na kuna kitu kibaya kimetokea.
Ndio.
Lakini hii sio tukio. Hii ni sherehe ambayo imeandaliwa. Sio tukio.
Okay. Na tukienda hivyo hivyo kwenye ambavyo umesema, leo tunaona kuko watu mbalimbali. Kuna watu kutoka nje ya maeneo haya ya Lancaster, Pennsylvania.
Yeah, kuna wengi tu ambao wametoka Syracuse, Buffalo, New York.
Ndio.
Maana state ya New York imetokea Syracuse. Kuna watu wametoka Arizona wapo hapa. Na watu kadhalika tu ambao sijawafahamu wametokea sehemu gani.
Ndio.
Wapo tu wapo.
Na tukiangalia Lancaster, mnapokuwa na jambo kama hili, huwa jamii ya Lancaster Babondo huwa wanalichukuliaje au kulipokeaje au wana sifa ipi katika matukio kama haya?
Nitaongea kuhusu kupokea na sifa. Sifa na kupokea ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Sifa ya kwanza wala kupokea wageni, sisi ni wazalendo wa kupokea wageni.
Ndio.
Kwanza uzalendo wetu wa kwanza ni ule kila mtu ambaye anaishi Lancaster, ambaye anaishi maeneo yote haya, ni lazima ajumuike kwenye sherehe hii wala maandalizi haya ambayo tunataka kuyafanya kwa siku hiyo. Sifa ya pili ambayo tunayo ni umoja ambao viongozi ambao wametutengeneza kuwa vizuri.
Ndio. Kwa hiyo tuwe na matumaini ya kwamba siku ya Jumapili tariki 29 majira ya saa 7 mchana maeneo ya ukumbi itakuwa ni moto kwenda moto rudi, si ndio?
Ndio maana yake hivyo.
Okay, asante sana kwa nafasi yako, lakini twende mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kushoto, sogeza mic pia ili tuweze kuangalia naye aweze kuongea mawili matatu. Naona anaanza kupokea mic kwa bashasha sana, na ataweza kujitambulisha yeye ni nani na yeye ni kama nani hapa alipo. Karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Breyer. Hayo ndo majina yangu ambayo yanajulikana ulimwengu mzima.
Ndio. Uko hapa kwenye tukio hili, wewe ni kama nani kwenye familia hii?
Nipo kwenye tukio, mimi ni kama katika wanajamii wa mutuality ya Babondo. Mimi ni Mbondo kamilifu mwenye kujulikana.
Ndio.
Pasenti 100.
Ndio.
Wa baba na mama.
Ndio.
Kwenye jamii ya Babondo hapa Lancaster, mimi ni mwandishi mkuu wa Babondo hapa Lancaster.
Okay, kama wewe ni mwandishi wa Babondo hapa Lancaster na leo ni usiku wa kuelekea Jumapili, unaonaje mapokezi ya watu katika maandalizi usiku wa leo katika mazingira kama haya?
Kwanza niseme tu nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa ujio wako na kuja kusapoti sherehe hii ambayo itakayokuwa kesho Jumapili tarehe 29.
Ndio.
Kwenye ukumbi wetu pale Leola. Niseme tu mapokezi niliyoyaona mpaka kwa muda huu saa 5 ya usiku, saa 6 kasoro, nimefurahi sana na mapokezi ambayo tumepokea ndugu zetu kutoka state mbalimbali pamoja na siri mbalimbali.
Ndio.
Kwa kweli hii inaonesha kwa hatua kubwa sana jinsi Wabondo wa Lancaster kwenye state ya Pennsylvania wanavyopenda wageni kutoka nje ya state hii pamoja na siri hii.
Ndio, mwandishi ni mtu ambaye anajua siri ya watu wake. Inapofika tukio kama hili, watu wako huwa wanayachukuliaje, kuyapokeaje na kuyashughulikiaje?
Niseme kwamba na niwe muwazi na niseme kwamba kiukweli kutoka rohoni ni kwamba mutuality ya Babondo hapa Lancaster imejizatiti kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Na uongozi wa mutuality ya Babondo hapa Lancaster umejitahidi sana kwanza kuweka Babondo kwa umoja na kwa upendo. Inazidi kufundisha watu wapendane, watu wapendane katika shida na raha, na kwenye zile sifa ambazo tuko nazo ni kama hii sherehe ya sombe ya mtoto wetu, mtoto wa Menge mwenye tunataka tumsindikize aende kwake. Kwa kweli tumejitahidi sana kufundisha watu upendo na ushikamano.
Huyu binti ambaye anakwenda kuolewa siku hizi mbili tatu za hapo mbeleni, katika malezi ambayo mumeishi naye hapa Lancaster, kwa historia ya ninyi kama viongozi, alikuwa mtoto wa namna gani au ni mtoto wa namna gani?
Nashukuru sana kwa swali lako ndugu mtangazaji. Niseme tu kwamba binti wetu ambaye tunaenda kumwandaa ili tumsindikize kwake ni binti ambaye hana sifa mbaya. Kwanza ni binti ambaye kifupi hajulikani sana kwenye milango ya watu wa Babondo hapa. Ni binti ambaye alikuwa anaandaa maisha yake kwa upande wa shule sana. Kwa hiyo sifa zake sio mbaya sana, ni sifa nzuri sana, hana shida na mtu, ni binti mdogo sana. Kwa hiyo tuna furaha sana kuowesha binti wetu ambaye ni mzuri sana, ambaye tulikuwa tunatarajia kesho atafanya mambo makubwa katika ukubwa wake.
Kabla ya sherehe kuanza, tukio hili ambalo tumelikamata leo litakuwa hewani tu, sio mbali. Ongea basi na jamii ya Babondo kuhusiana na tukio hili, maana bado tuna masaa kama 10 na.
Nashukuru sana. Neno la kuambia wandugu wa Kongomani au Wabembe wenzangu kutoka siri zote ambazo zinatuzunguka hapa Pennsylvania na waliopo nje ya Lancaster, tunasema kwamba wakaribie sana kwenye sherehe yetu, tunawakaribisha, hatubagui. Siri ya Lancaster, Wabondo wanampenda kila mbondo yeyote ambaye anakuja, na akifika muda wowote, hata iwe saa ngapi, atapata malazi, atahudumiwa ilivyo, ataoga, atakula, make huduma zote zile anazozitaka atazipata. Na tunawakaribisha sana waje kwa wingi ili tupate kumsindikiza mtoto wetu, na sherehe itaanza na saa 7 za mchana na itamalizika na saa 4 ya usiku. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana. Na basi tuelekee upande wako wa kushoto, mpe ambaye anayefuata na tuweze kupiga naye story mbili tatu. Na sio Ndio, sio mgeni sana.
Nashukuru sana.
Huyo ninamzoea kumuita Asambwe Huse. Mzee, habari ya saizi?
Salama kweli.
Mnaendeleaje?
Mimi
Mzuri kabisa.
Naona unakunja miguu, upo zako umerelax.
Shukrani rahisi, lakini niko na angalia matatizo ambayo yanatokea hapa kuhusu mambo ya uprotokaji wangu, niko nafanya mambo ya siko inaeleweka, lakini haijaeleweka vizuri.
Mambo ya
uchomaji nyama.
Ndio. Okay, na tukienda moja kwa moja na tukio hili. Wewe umesimamia hasa engo gani hasa?
Mimi ni protokole.
Protoko.
Ni Kifaransa.
Anayehusiana na mambo ya chakula.
Anahusika na mambo ya chakula.
Ndio.
Mimi anaitwa jina la Jalu Sambia Asambo Huseni.
Chakula kikipungua na kiwa na madhara, atakayelalamika ni nani?
Mwenyeji mwenyewe ambaye anayenipa huduma yake mimi nisimamie ndiye atakayelalamika, sio mimi ambaye ninafanya hiyo kazi.
Ndio.
Yule ambaye anayenipa wadhifa wa mimi kusimamia hiyo kazi, nikilalamika mimi, sio mimi ni yeye.
Na umetuandalia aina ngapi za vyakula?
Kuna nyama za kuchomwa.
Ndio.
Kuna sijui nyama za kupikwa. Kuna samaki za kukaangwa. Kuna maharagi. Kuna sijui niseme nini, yani mchanganyiko wa vyakula vyovyote vile.
Ndio.
Tuko navyo hapa.
Majani mbona hujayataja vyakula vya aina ya majani?
Hapo nimesema vyovyote vile vipo, lakini nikisema mlolongo wa hiyo vyote vyakula inaweza kuletea mambo mengi sana. Nikisema alala mkibembe ni alala. Sasa nikisema Kiswahili nasema ni kisamvu. Sawa?
Ndio.
Lakini ambayo tumefika Marekani ile kisamvu ukisema alala ipo, ukisema kisamvu hakipo, unasema kuna nyingine jina ambalo nayo huita wenyewe Uingereza, mimi sio jua, sijui ile jina gani.
Okay. Na huyu binti ambaye anakwenda kuolewa hivi karibuni kama mwezi mmoja au wiki mbili tatu nne hapo mbele, unamfahamu?
Yule ni mtoto wangu wa ndani, lakini jina sijui. Ila ni mtoto wangu wa ndani.
Ndio. Unaamini anapokwenda atakuheshimisha zaidi?
Anapokwenda kule, kwanza mimi mwenyewe binafsi, kwanza mimi.
Ndio.
Anapokwenda mimi kule ni ukweli kwangu mimi. Yule ambaye anamuita kama vile ni babake mkwe, mimi ni shemeji yangu, ni Mbungwe Msheko.
Ndio.
Na mimi mke wangu mimi ambaye naomba kwa sasa ni mke wangu anaitwa Mbungwe Msheko.
Ndio.
Yaani naona ni mia kwa mia itakuwa vizuri hakuna tata hili hata moja.
Nini ambacho unaweza kumwambia binti yako ambaye anakwenda kuolewa?
Nilimwambia gisi vidole viko vitano.
Mkumbushe tena na kutizama.
Namwambia hivi.
Umwambie na kutizama hapa.
Mama yangu vidole ni vitano. Kama ni vidole ni vitano. Kama vidole ni vitano. Utakuwa kuko Mbungwe.
Ndio.
Kuko Mlala. Kuko sijue nani. Kuko na wasio nani, kila kitu familia zinahesabia.
Ndio.
Lakini cha msingi heshimu baba na mama yako. Mtoto wa kike sio akwage mtoto wa kwao na mtu, ni mtoto wa kwao na mume.
Okay. Nafikiria kwamba mambo sio mabaya zaidi, lakini pia tumeona kwamba kuna watu wanasema kwamba location ya sherehe ipo mbali sana, imewekewa wapi?
Hiyo location ya kazi mimi siwezi kuifahamu vizuri, lakini hicho ni kitu ambacho iko kwa familia zote ziwili.
Ndio.
Kuna familia ya baba mtu kama vile mwanaume ndio baba mtu mwanaume. Na baba mke kama vile baba mtoto wa kike. Nimesema kuna baba mtu, baba mwanaume ambaye anakuja kuoa, na baba mke ndio yule baba yake mke ambaye aliyomzaa ndio baba mtoto.
Okay. Kwa kumalizia basi, tunapokwenda kumalizia, waambie watu watano wasikose kuwepo, wataje kwa majina.
Wa kwanza ambaye tunaweza kwenda kuongea, wa kwanza ni hapa, anaitwa kwanza ni Dezone. Namwambia Dezone asikose kufika kwenye sherehe ya mtoto siku ambayo mtoto akaja kwenye harusi, baba Dezone.
Ndio.
Yule tena anaitwa jina lake ni Bike Ombe Amango, kama vile Dezone wetu hapa Breyer.
Ndio.
Wa pili ni William Alimasi.
Ndio.
Wa tatu ni Jalu Sambia.
Wa nne.
Wa nne. Wa nne. Naposema wa nne ni na nini? Nakumbuka ni Zebra Machine.
Ndio, na watano.
Watano anaitwa watano ni Na jina la mkwe lakini mdogo wangu kidogo.
Okay.
Ndio siwezi kumsahau. Ndio kama vile bwana mkubwa wake yule mtoto, ila jina jilifahamu vizuri.
Ndio.
Yeye mwenyewe atajitambua yeye mwenyewe jina lake ni nani?
Okay.
Yuko pale anafunga uso lakini yupo.
Okay.
Huyu hapo.
Okay, tutafika huko.
Unaitwa nani baba yangu? Atafika kule. Unaitwa nani? Rashidi nani? Rashidi Hisa ndio mtu wa tano, na wapa pongezi, wafanye nguvu na kila kitu, kama Mungu atawarehemu wafike kwenye kuwa ule mtihani wa kufika kwenye sherehe.
Asante kwa nafasi yako. Hebu sogeza mic upande wa kushoto pia zaidi. Naam, ndugu msikilizaji wa BienveTV, tunaendelea na mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kujiri hapa tulipo, na nafikiri huyu ni mjumbe wa nne kuzungumza naye na atajitambulisha ni nani na leo yupo katika mazingira gani. Habari za saizi?
Salama.
Mzee, upo kwenye channel ya BienveTV moja kwa moja tukitoa mbashara hapa Lancaster, Pennsylvania. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Menge Mwanja Venansi.
Ndio. Naona tupo kwenye sherehe ya Sombea Babembe Babondo. Wewe ni kama nani hapa kwenye sherehe hii?
Mimi katika sherehe hii, mimi ni baba mtoto wa huyo bibi harusi mtarajiwa wa kesho.
Ndio. Bibi harusi mtarajiwa wa kesho. Katika maisha yote ambayo umeweza kuishi na huyu binti yako, hauna machungu ya yeye kuondoka?
Kwanza mimi bila kukata, nina machungu kwa mtoto wangu kuondoka. Kwani pale atakapoondoka patabaki na pengo kubwa.
Ndio.
Ambalo sitaweza kulifunga wala kuliziba.
Ndio.
Kwani ni mtoto wangu mpenzi sana ambaye nilikuwa nampendelea sana.
Ndio.
Si ajabu labda kwenye watoto wangu wote labda yeye ndo ambaye nilikuwa napendelea sana.
Ndio.
Kwa hiyo nina pengo kubwa.
Huko anapokwenda una matumaini gani ya mtoto wako huko anapokwenda?
Huko anakokwenda ninatumaini ya kwamba kule anakokwenda kule, Kwanza huko anakotoka amemwacha baba, amemwacha mama.
Ndio. Ndio.
Na kule anakokwenda anamkuta tena baba yule yule na mama yule yule.
Ndio.
Atakayemuongoza kama vile yule mama aliyemuongoza, mama mzazi alivyokuwa akimuongoza huko alivyotoka, kwanza alipotoka na kwenda huko.
Ndio. Unajisikiaje masaa kama haya, watu ni wengi zaidi ya watu 50?
Kwanza mimi nina furaha kubwa, napenda nikeshe. Unaona watu wengi wanapika chakula, wengine wanakunywa, wengine wanachoma nyama, wengine wanasema huvo embesile, wengine wanakwenda huko. Hivyo nina furaha kubwa, naona mambo ni mazuri.
Kwa nini watu wamekuja sana hapa? Una nini hasa?
Kwa nini wanakuja sana? Kwa kuwa mimi huko nilikokuwa, nilipotoka walikuwa wananiita kwa jina la Mwenebato.
Ndio.
Ukizaa mtoto umuite Mwenebato, mtoto wako wa kiume.
Ndio.
Na yule itakuwa hivyo.
Ndio. Na vipi, kwa kumalizia tu, nini ambacho unaweza ukaenda unampa kama hazina binti yako huko anapokwenda?
Mimi nampa mwanangu.
Anakutizama, ungemwambia hapa panakuona.
Ananiona. Nakupa mwenzangu wala mwanangu.
Ndio.
Huko unakokwenda.
Ndio.
Ninachokuomba.
Ndio.
Ujenge nyumba kama vile alivyojenga Hekima. Hekima akajenga nyumba yake.
Ndio.
Akaenda kule nani Ujerumani, kama Ujerumani, akanunua manjanja ile ya Ujerumani, ile ya Mjerumani.
Ndio.
Kibembe tunasema kununua manjanja ya Mjerumani.
Ndio.
Ndio ile inastahili. Ujenge nyumba kama vile alivyojenga Hekima.
Ndio.
Lakini wenzake wote Aliopatana nao wakasema, mimi nitakwenda Rwanda, nitakwenda Burundi kununua manjanja, nitakwenda Bukavu, nitakwenda. Lakini Hekima akasema, mimi kwa kuwa sitakuwa na nguvu nitakwenda Ujerumani. Nasikia kuko Ujerumani kuna nyumba, kuna manjanja ambayo wanayoinunua inadumu milele. Hekima akakwenda huko Ujerumani akanunua manjanja, akaja akapiga nyumba yake. Mpaka sasa tumetoka huko nyumbani, tumeacha nyumba ya Hekima haivuji, lakini nyumba za wenzake ambao waliokwenda Rwanda, Burundi, Kongo, kule kule Bukavu zinaanza vuja, zimepata kutu. Lakini nyumba ya Hekima ina imara.
Ndio. Na kwa kumalizia tu, ukiangalia picha ya watu ni wengi siku ya leo. Vipi kesho unatumai kwamba jamii ya Mbembe Mbondo itashuka sana kule? Na kipi unaweza kuambia masaa kama haya?
Mimi ninashukuru kwanza Wabondo wote ambao waliopo hapa Lancaster.
Ndio.
Na ninawasapoti kwanza. Nadhani peke yako unaona wewe kama vile TV watu wanavyolialia, wengine wanavyoongea, wanavyo kwenda huko na huko kwa ajili ya mimi.
Ndio.
Kwa ajili yangu mimi.
Ndio.
Waliacha makazi yao, waliacha watoto zao, wameacha manyumba kwa ajili yangu.
Ndio.
Kwa kuja kushinda pamoja nami hapa kwa ajili ya kumpa moyo mtoto wangu mimi ambaye atakapoholewa hapo kesho, kesho kutwa.
Ndio.
Na kumwaga.
Okay.
Kwani najua wengi hatutakuwapo na wepo hapo, hawatakuwepo. Wengine watakuwa kwenye safari, wengine watakuwa kwenye majonzi, wengine watakuwa kwenye furaha na mambo mengine ya kadhalika.
Basi niseme asante kwa nafasi hii na hayo mawili matatu ambayo umeweza kuongea, na ujumbe utafika tu punde baada ya masaa 5. Tunashukuru.
Asante na karibu tena kiongozi.
Ndiyo mtazamaji wa Bienve TV, bado tukingali na mahojiano na watu mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria katika tukio kama hili, na ninafikiri zaidi na zaidi tutaendelea kupiga story na wajumbe mbalimbali na watajitambulisha wao ni nani, kutokea wapi hapa nchini Marekani kwenye jimbo hili la Pennsylvania wilayani Lancaster. Ndugu, habari za saizi?
Niko poa, niko poa kabisa, nashukuru Mungu.
Ndio. Naona upo kibaridi. Anayeondoka ni nani kwako sasa?
Anayeondoka ni shemeji yangu.
Ndio.
Sema shemeji. Kwa lugha rahisi ni kwamba ndo mdogo wake na mke wangu.
Ndio.
Na maana mke wangu ndo kaanza hapo kafuatia.
Ndio. Mmeishi naye kwa muda gani zaidi sasa? Umemfahamu kwa muda gani?
Kuishi naye nimemfahamu kwanza, swala kumfahamu ni kama takribani miaka miwili na miezi hivi.
Ndio.
Ndio.
Na leo ni sombe ya kwake.
Ndio.
Unaonaje siku ya leo watu wakoje?
Naona shamra shamra ziko nyingi na ni ishara ya kuonyesha kwamba kuna furaha, kuna hali ya utulivu, japokuwa changamoto hazikosagi, lakini naona mambo yote yanaenda yako sawa kabisa.
Ndio. Umejifunza nini kuhusiana na tukio hili?
Swala kujifunza ni kwamba nimeona kwamba Wabondo wako kitu kimoja.
Ndio.
Wanapendana, mtu wote akiitwa Mbembe.
Ndio.
Ni kwamba anajua yeyote yule, haijalishi anatokea wapi, anatokea wapi, lakini akiitwa tu Mbembe, Mbembe anamchukua kama ni ndugu yake.
Ndio. Nini ambacho unaweza ukamwambia shemeji yako wakati kama huu? Ongea naye basi.
Basi mimi ambacho naweza nikamwambia shemeji yangu ni kwamba
Anakuona hapa?
Ndio.
Ndio.
Anaenda kuolewa, ajue kuolewa kuna changamoto zake.
Ndio.
Lakini kwa sababu anampenda mke Nani anampenda mume wake.
Ndio.
Na ni lazima apende na familia.
Ndio.
Na kupitia changamoto zote anatakiwa jitahidi kuendo zile situation zote tofauti.
Ndio. Ndio.
Sio kila siku ataonekana mzuri. Sio kila siku wale ambao atawakuta watakuwa ni wazuri kwao.
Ndio.
Kwake.
Ndio.
Watakuwa na vitu vingi, lakini anatakiwa mvumilivu kwa sababu aliamua kupenda na hivyo hivyo ili aendeleze familia yake na Mungu amsaidie.
Asante sana kwa nafasi yako. Hii ni BienveTV kutoka hapa nchini Marekani, jimboni Pennsylvania. Pamoja. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Biko ae.
Salama.
Umetoka wapi?
Mimi niko mtu wa Lancaster.
Mambo mengi anasemaje?
Salama.
Wewe ni mama nani tena?
Be?
Wewe ni mama nani?
Mimi? Mimi ni mama Ekini.
Mama Ekini. Okay, vipi maisha yanasemaje?
Be?
Maisha yanasemaje?
Maisha ni mazuri.
Naona leo kuna mkusanyiko wa watu maeneo kama haya kwenye sherehe ya Sombe. Mnaendeleaje?
Hii ni nzuri kwa kweli, tena imependeza.
Ndio. Imeshaanza kupendeza na kabla haijafika wakati wake.
Ndio.
Ndio.
Yeah.
Maandalizi yakoje?
Ewa, maandalizi ni mazuri sana kwa kweli.
Ipe sifa ya Lancaster.
Lancaster. Lancaster ni umoja, ni upendo.
Ndio.
Tuko juu.
Ndio. Mambo mengine anasemaje?
Ewa, mambo mengine ni mazuri kwa kweli, bila shida.
Ndio. Nani ambao unatamani angekuwa hapa lakini hajafika leo?
Hapa? Hapa kuna watu wengi hawajafika, wengine wako kazini. Yeah.
Okay, wewe ni mwenyekiti wa kina mama hapa?
Mimi sio mwenyekiti wa kina mama, mwenyekiti wa kina mama yupo.
Wewe unashika upande upi?
Mimi hapa?
Ndio.
Yaani mimi ni kama vile mwazina tu wa kina mama.
Mwazina wa kina mama? Okay, na nafikiri una 100,000 ya dala hapo.
Eh bwana, 300,000 za dala.
Ndio. Okay, twende moja kwa moja. Sherehe hii mnatuandalia, tunaona maharagwe, nyama za kuchoma, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, lakini tunaona kuku zinaendelea kukaangwa, lakini wawe makini na wale watoto pale.
Watoto wasiungue. Mtoke pale.
Wamama wa Lancaster kwa tukio hili kuanzia usiku wa leo wameitikia kwa mwitikio upi zaidi?
Yaani wamama wa Lancaster wameitikia kwa mwitikio mmoja kwa sababu hii tuna sherehe ya wakina mama.
Ndio.
Tunasombea mtoto wetu mwenye ataolewa.
Ndio. Uliishi naye vipi huyu?
Hamna shida, mtoto yuko salama na vibaya.
Ndio. Ni tukio la ngapi kuwepo hapa?
Hili sio tukio, bila ungeniuliza kama hii ni sherehe ya ngapi hii kwa watoto kuzolewa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hii ni nani ya pili watoto kuolewa. Tuliowesha umoja iko Misuri. Ule tumuolewesha kama vitu tunamuowesha huyu mwingine.
Ndio.
Na huyu naye ndo wa pili.
Ndio. Ongea na kina mama wa Lancaster maana punde tu inaweza karusha hewani.
Wamama wa kina Lancaster karibuni tena, tunawakaribisha wakina mama kwa sherehe hii ya mtoto wetu.
Msalimie huyu.
Nakusalimia dada za siku.
Mpe mic aseme vizuri. Shika mic, acha aibu.
Obo ocho akokota bya mambo.
Shika mic.
Acho akokota. Ile salamu no sibinwa bibele na bya.
Shika microphone.
Hapa.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona kama unasikia woga woga vipi?
Hapana.
Mambo mengine anasemaje?
Ni kwema.
Mbona una furaha?
Hapana, tocha maswali nusu.
Sio kwenye kituo cha polisi eh? Tiba. Tiba Monica.
Yote ni majina yangu.
Okay. Leo tupo kwenye maandalizi ya sherehe itakayofanyika tarehe 29 mwezi huu wa 5 majira ya saa 7 mchana. Umejiandaaje na sherehe hii?
Ichunji. Umejiandaaje?
Ndio.
Nimejiandaa kawaida tu.
Kivipi?
Kivipi vile? Kisafi.
Haya, acha nisiwe na mengi zaidi, lakini nimalizie tu na swali moja. Umepunch?
Nimepunch ya.
Okay, basi nimeishia hapo maana naona roho zina ni kama vile karibu
Ni vipi, ni safi.
Kuna wageni wako juzi.
Kuna nini?
Wageni wako.
Wapi?
Juzi.
Juzi ya wapi? Wageni kutoka wapi?
Ah, sijui.
Na mimi sijui, sina wageni.
Natamani kesho tuwe meza moja.
Karibu.
Wapi?
Kwenye sherehe.
Okay, nashukuru zaidi.
Okay.
Woga umeisha?
Imeisha.
Mbona kama mic unaichezesha chezesha unakosa pa kutua? Tafuta uwanja basi.
Uwanja huu.
Nashangaa wabea.